Hey, jamaa, welcome again to a new episode 254 in Europe. Leo imekuwa sijaweza kusafiri kwenda kupiga content na Difre, but this is the update according to nini ya World Cup. Unajua World Cup inaendelea saa hii and currently we have 9 out of 10 African countries zenye zimequalify to the round of 32, and in a few hours, maybe around 2 hours, maybe by the time na upload hii video, maybe game itakuwa ikiendelea. South Africa inakutana na Canada, hiyo ni saa 3, hiyo ni European time, so mtaani probably ni saa 5. So prediction yangu ni probability kwa sababu ya home advantage, so Canada probably wataenda through, but siwezi underrate South Africa kwa sababu pia Afrika tulikuwa tumeamua tu support South Africa, but mimi nilikuwa na support and they really played their best, they really gave their best and they managed to qualify to the round of 32. So leo wanacheza na Canada. Prediction zangu ni it will be a tough match, but most probably kwa sababu ya home advantage Canada will go through. Then some other, wacha nianze na timu za Afrika zile zimequalify. Kuna Morocco, hiyo ni kesho. Morocco wanacheza na Netherlands. And then kuna Ivory Coast the day after wanacheza na Norway. Okay, prediction yangu ya Morocco na Netherlands is a good game, very good game. So hapa Morocco is one of the strongest team we currently have in Africa kwa sababu performance yao imekuwa top kwa hii World Cup. So prediction zangu ni it will be a good match, but most probably Netherlands will go through. I don't know, but itakuwa ni game fiti. And remember that Morocco pia ni timu ingine kulingana na vile wali behave AFCON, wa Afrika tukajitoa kuwa support. But anyway, hope all the best. Morocco still is one of our African brothers. Then kutakuwa na another African country that imequalify ni Congo. Congo versus England. Wow, that is another amazing match to watch. Congo walicheza, niliona tu game yao moja wakicheza na Portugal and they really really surprised me kwa sababu timu yenye ilicheza na Portugal sio timu niliona ikicheza Cup of Nation. They had a really better team and vile walikuwa wakicheza, wow, walini surprise. I thought that they will not qualify to the round of 32. So tomorrow on 1st July wanacheza na England. Prediction zangu ni England wata go through. Hiyo ni my opinion. And that does not mean that I'm not supporting the African brothers. Of course, I'm supporting my fellow Congo, batoto ba Mungu, fimbo chapa chapa. Lakini prediction zangu napatia England. And then on July 1st, nita confirm time baadaye, wacha kwanza tu nini. Kuna another African country. In fact, kulingana na group stages, Senegal walini surprise, walini disappoint. I was expecting them to be at least the least position yenye nilikuwa nikiexpect Senegal itakuja ni number 2, but unfortunately walikuja number 3 after winning only a single match yenye walicheza na Iraq, na Iraq mtu alipewa red card, so they won 5-1. All in all walienda through. So this is a match kwa sababu pia Belgium wame struggle ku qualify kwa group yao. So hapa nitapatia Senegal. Hapa ninapatia Senegal roho safi. Sisomi game zote, kwanza naangalia timu za Afrika. And then we have another African team that is gonna play Australia. This is Egypt versus Australia. Egypt na Australia, mi napatia Egypt. Australia is ndio, but sijaona game yao na sijaona game ya Egypt, but kulingana vile ninajua na experience yangu, hii ninapatia Egypt roho safi. Egypt inaenda through to the group of 16. Another tough match of African country, of which hii ni team ilini surprise sana. I never expected them they will perform the way they perform. Of course, they did their best, walikuwa kwa group ngumu, but wamemanage kwenda kwa group stages. We have one and only Cape Verde. Cape Verde wanacheza na Argentina. Hiyo itakuwa ni game ngumu, game to watch. So hapo prediction yangu ni, I don't know, prediction yangu most probably Argentina will go through. So but I do respect vile Cape Verde wame perform, wame surprise most of the African nations. Imagine this is their first time, mara yao ya kwanza kuqualify nini World Cup, na wamemanage kwenda to qualify to the next stage. Ndio wameenda to the next stage without winning a single game. Wamepiga draw zao zote, but it doesn't matter as long as wameenda to the next stage. Hiyo mi nawapatia respect. And then we have our last African brothers from Ghana. Ghana is playing Colombia. Hii mi nawapatia Ghana. Ghana should be able to beat Colombia. Ghana should be able to beat Colombia. This is an easy match for Ghana. Okay, it's not an easy match, but the possibility of Ghana winning against Colombia, Ghana sasa wako na team poa. And kuna hiyo game ya nini? Game yao na England, kuna pena walinyimwa. Nitaweka hiyo video hapo and then you will decide if it was a penalty or not. It was not a penalty. Kwa sababu kuna vile hiyo tackle watu wameanalyze na imesemekana kuna watu unajua hawa wazungu kuna wale husema ukweli. Wanasema kuna vile African countries wanachezewa dirty. Kuna game kadhaa hapo wame observe wanaona wa hapa VAR ilikuliaje vako. This is a clear penalty. Hata mimi niliona nikasema, yeah, this was a clear penalty. So jamaa, niambieni predictions zenyu ziko aje. And then sasa tuende tu random prediction zangu ya South Africa na Canada, hiyo nisha predict. Hiyo ni South Africa, ni Canada ita go through to the round of 16. And then there is a game to watch. Sija manage kuona game ya Brazil. Hata Japan sija manage kuona game yao kwa sababu ya time. Manze hizi games zinachezwa magedhaa zingine, alafu manze the following day mtu ako job. So inakuwa ni ngumu sana kurauka ngware kwenda kuona hiyo game. Inakuwa ni ngumu mtu kurauka kuona hiyo game alafu uraukie job. So lazima tuchunge kazi, unajua. But hapa prediction zangu ni Brazil wamekuwa underrated sana. Watu wanasema vile Brazil iko chini. Wanasema this is the worst Brazil they've ever seen. So prediction yangu ni hii game inaweza enda either way, but most probably nitapatia wa Brazil wenzangu. Si wa Brazil wenzangu, wa Brazil. And then we have Germany and Paraguay. Katika historia, sijui historia Germany na Paraguay, but kwa historia ya Germany amemfungaga sana South America. Mjerumani tu is the only team in Europe yenye amekuwaga akidominate against the South Americans brothers. So hapo mimi napatia Germany. Tuende kwa did I, oh, niliruka ya Ivory Coast versus Norway. In fact, nilikuwa shocked that Norway walifunga Senegal. I was not expecting that Norway itafunga Senegal manze. Ndio watu wanasema Norway kuna team fit, lakini nikiangalia majina ziko kwa Senegal, mimi nilikuwa nikijua Senegal hapa kama ni mbaya wanatoa draw. Unfortunately they were beaten like Brukenge. But Ivory Coast versus Norway. Ivory Coast niliona walicheza na timu gani na waliwakimbiza ni Ujerumani. Yeah, they almost won against Ujerumani. So hii itakuwa ni game ingine poa ya kuona. Hapa prediction yangu ni ngumu. Hapa itabidi mnisaidie wadau, mniambie ni timu gani mnaona iki go through hapo. And then we have one and only France versus Sweden. Sweden. Ha, my host country. Hey, nikiangalia kwa group stages, Sweden walifungwa na Holland. How many goals? Walishinda against Tunisia, wakadraw na Japan, of which Japan is also a strong team. I was expecting, yeah, walicheza fiti kulingana na Japan. But prediction yangu ya hapa France versus Sweden, it should be a tough match if only Sweden wataweza ku work on their defense. Defense ya Sweden kidogo ninaona iko shaky. But huku mbele wako vizuri, and my suggestion is if they can play Elanga more minutes, at least Elanga hata anafaa aanze game kwa sababu the guy ako na impact kubwa sana kwa hii team ya Sweden. I don't know why they are not considering starting him. I don't know. Coach inafaa asikie hiyo. Coach, snälla. Elanga ska börja matchen mot Frankrike. Ja, han kommer hjälpa väldigt mycket. Oh, poleni, najaribu kusikiza coach wa Sweden ajaribu kuanzisha Elanga game ya France. I don't know why, because if you are strong in attacking, that means the team, France team also have to be strong on defense and game at least itakuwa iko balance. Lakini kama mko weak ku attack, inabidi hao ndio wanakuja sana, kwa sababu hata madefender wao watakuwa wakipanda. Okay, Mexico versus Ecuador. Oh, prediction yangu ya France na Sweden hiyo probably mimi niko Sweden ndio, this is my host country, this is my second home, this is my place that I call home. Prediction yangu napatia France. France is one of the favorites to win this World Cup, and most probably the possibilities of Mbappe winning the Golden Boot is very high. Yeah, najua Messi anaongoza na bao 6, Mbappe anafuata na bao 4 ama 5, I don't know, around 4-5. But the possibility of Mbappe overtaking Messi, and ninasema hii kitu, Messi sijui ama ataweza kucheza World Cup ingine, I don't think. Nafikiria hii ndio World Cup ya Messi ya mwisho. Mbappe ako around 27. So Mbappe will play one more World Cup kama form yake itaendelea kuwa vile iko and akibehave, kwa sababu kidogo watu wanasema Mbappe ni dictator. Mbappe will probably break the World Cup goals. Yeah, ako na high chance ya kubreak hizo numbers ya kuovertake Messi. So hiyo record sioni ikikaa sana. Kama Mbappe ataendelea kuwa na hiyo form ako nayo, hiyo record Messi ataivunja unless aivunje na margin zingine, bao zingine mingi, alafu Mbappe asifunge bao zingine. But sasa tuko kwa round of 32, mambo inaenda kuchemuka pale, ni moto kama pasi ya stima ama ni pasi ya makaa. Gani inakuwaga moto? Niambie wadau, gani inakuwaga moto between pasi ya stima na pasi ya makaa? Mexico versus Ecuador. Hapo mi napatia wa Mexico kwa sababu ya home advantage. Sijaona Ecuador wakicheza. The last time I saw Ecuador playing was 2014 World Cup wakicheza na Brazil, and kuna jamaa mmoja mu Ecuador alipandilia Neymar hapo hata karibu amalize career yake. So Ecuador wako more physical. So hapa napatia Mexico. England, Congo, hiyo nishasema, Belgium, Senegal, and then we have United States and Bosnia and Herzegovina. Hey! Bosnia and whatever. Hapa probably ni walkover. Hata sijui vile Bosnia walifika World Cup, but since wamefika the round of 32 wako fiti. I think sijui ni Bosnia ama ni timu gani ndio ilitoa nini, ilikuwa group moja na Italy, ikafanya Gattuso aanze kusema wow, wametolewa Europe, anaona Europe as most of the teams are very strong, and Gattuso akalia wa siku zake Africans, yani yeye anafeel our Africa inafaa ipeleke timu kama tano ama sita. So akakuwa kama timu yake ni mbaya ni mbaya, kama tactics zake hazikuwork hafai ya blame Africa continent. No, tactics zake zilikuwa ni mbaya, alikuwa kwa group rahisi, kwa group stages alishindwa kuqualify na bati akapewa playoffs akashindwa kuqualify. Bro, your team is bad. Gattuso, somebody reach Gattuso and tell him your tactics are very worse. You are the worst coach to ever coach Italy. So you should never be given a chance to coach Italy again. That is my opinion. And I'm very sure some other Italians feel the same way. And then we have Spain and Austria. Wow. Spain and Austria. Niliona Austria na Argentina, of which Argentina won 2-0. Austria is a good team, but hapa naye Spain ina go through roho safi. Spain ina go through. And then we have Spain pia ni one of the favorites ya kuwin hii World Cup. And then we have another good game to watch.
Portugal vs Croatia. Portugal vs Croatia. I know this guy called Modric. Sasa kidogo kalenda imesonga, but kalenda yake na ya nani ni same. Kalenda yake na ya Kristo zote zimesonga. So hapa ninapatia Portugal roho safi, kwa sababu kidogo kuna vile tactics mbili tatu na set pieces za nini zili work out kwa game ya mwisho niliona wakicheza. So hapa Portugal will go through. And then Australia na Egypt, hiyo nishasema. Hizi zingine nafikiri nishasema. Australia na Egypt, prediction yangu nataka Egypt wa go through. Argentina, Cape Verde, hapa Argentina wanatoboa. Huo goli sijui ama ataweza kufanya mambo. I don't know hii game itaenda dakika ngapi, hii game ya Argentina na Cape Verde. I don't know ama huo goli ataweza kunini. Ni noma, lakini tutaona ubora wake. And then we have Colombia na Ghana. Hapo prediction yangu ni Ghana will go through. So leo South Africa wanacheza na Canada. South Africa, I'm hoping they will go through. Kesho Brazil, Japan, saa 1 ya hapa. I think hiyo ni time fiti tutaweza kuiona. But hii ya Germany na Paraguay. Germany na Paraguay, hapo Germany ina go through. Morocco na Netherlands saa 9 juu mzee. Da, nani anaamka saa 9 kuona game? Hapo pia wanatukatisia. Da, sijui lazima ingekuwa tu US, hizi America country ndio zihost World Cup. And then kutakuwa on, I think kutakuwa na Ivory Coast na Norway. Hiyo itakuwa ni Ivory Coast versus Norway, itakuwa ni on 30th June. 30th June, Ivory Coast, Norway. The same day France na Sweden. Hii itabidi watu wakae macho. France na Sweden, hii ni game moto. Hii ni game mwecheche. Hii mtu hata anaweza chukua, anaweza jivunja job. Alafu Mexico na Ecuador. Hiyo si genje. England, DR Congo saa 12, perfect timing. Hiyo ni time fit ya kuona hiyo game. Alafu Belgium na Senegal, hiyo inabidi watu wakule kahawa. Kama ingekuwa jaba inaingia hapo, hiyo ingebidi tuitishe jaba. Oya, Kimlaiti, cheza kama wewe unisukumie jaba hapa, tunahitaji jaba hapa. Hizi game sasa zimeanza kupamba moto. Yes, that's it, and tutaendelea ku update, and please jaribu kuandika hapo kwa comment section ni timu gani unaona iki advance, timu gani unaona ikijitoa kwa hii the round of 16, the round of 32. Which African country do you think will go through to the round of 16? Hebu niambie. Mimi kulingana na prediction zangu, probably Senegal. Senegal wanaweza funga Belgium. Hiyo ndio team probably Senegal na Ghana na Egypt na Morocco. Hizo team nne I think ziko na possibility za kuenda round of 16, at least kuona quarter finals. Kuanzia hapo sasa mambo itaanza kuwa ni ngumu. So jamaa, comment section, tell me, give me your opinion. Comment, share, like, subscribe to this YouTube channel. Black Man in the house. Leo niko man solo. Freddy is somewhere, picnic na mtu wake. Leo manze mimi nilikuwa nimepack. Nataka hata mimi kwenda picnic. Unfortunately manze, kakamwagika. Mvua ikamwagika, nikasema da, this Swedish weather. Si kuangalia nini. But yeah, bado jua inawaka, so we do it next time. So jamaa, niambieni thoughts zenyu. Ni timu gani ya Africa unaona ikienda mbali? At least ikifika quarters, sijui semi final, sijui ama bado tuko na nini, kwa sababu pia kuna vile hawa marefa wanatuchezea kabaya. Sijui ni timu gani ya Afrika itaweza kufika at least quarter finals. So kwa comment section, just tell me which African team do you think will go through to the round of 16 ama hata semi-final, ama timu gani ya Afrika itakuja kubeba hii World Cup before. Yani unajua hakuna timu ya Afrika ishafika hata finali. The best we had was Morocco yenye ilifika semi-finali, and you guys feel like Morocco hawako, is not part of us, but still Morocco ni part of Africa. So share, like, subscribe, tell a friend to tell a friend that 254 in Europe, We there. Big up on yourself. Blow.